Dozen Selection.
Yo, tunaianza wiki mpya kwa story kubwa kabisa ambayo imefanya leo kupitia Get Know na kufahamisha vizuri kabisa uweze kuenjoy vizuri kabisa. Karibu sana kwenye Dozen Selection. Mimi naitwa JP Mchizi Kichizi. Zile picha za AliKiba kuwa Nigeria zimekuwa na faida nyingi sana, au sio bana? Najua watu wengi walikuwa wanasubiri baada ya zile picha kuna nini ambacho kitatokea. Basi zile picha zimeleta maana halisi kabisa kwamba King alikuwa anafanya kazi kubwa kule Nigeria, au sio bana? Sifahamu kama amerudi, lakini kuna kazi ambazo tayari zimeweza kutambulishwa kwamba AliKiba anahusika kwenye kazi hizo, au sio bana? Kwenye page ya Instagram ya Singah, msanii kutoka Nigeria, ametoa kazi ya pamoja na AliKiba, amemshirikisha, lakini kazi inaitwa Somebody na ametangaza kuweza kuiachia tarehe 25 mwezi huu wa pili 2021. Itakuwa ni siku ya kuzaliwa ya kwake Singah mwenyewe, au sio bana? Zile picha zimemaanisha kweli kabisa kwamba Singah anakuja na kazi pamoja na akiwa na legendary mkubwa kabisa wa Tanzania AliKiba, au sio bana? Niambie unategemea nini? Story kubwa kama hizi hapa ni kwamba Singah ameweza kupata nafasi ya kuweza kufanya kazi na AliKiba. Inakuwa sio mara ya kwanza kufanya kazi na Watanzania. Amewahi kufanya kazi pia na Hamisa Mobetto, Ned Music na wengine kibao, au sio bana? Kwa hiyo Singah anatafuta nafasi kubwa sana Tanzania. Anahitaji nini kwa Tanzania? Basi mimi nitakufahamisha mengi zaidi ambayo yataendelea kuhusiana na muziki wake. Kwa hiyo fahamu vizuri kabisa, Somebody ngoma mpya inakuja ya Singah akimshirikisha AliKiba kutoka Tanzania, Niger to Tanzania. Kuna mengi makubwa ambayo yamefanyika sana. Tumewahi kushuhudia kazi nyingi sana za Watanzania na wa Nigeria wakishirikiana zinakuwa kali kabisa. Kwa hiyo hapa inakuwa nafasi nzuri sana, ni faida kubwa kwa Singah, lakini pia faida kubwa kwa AliKiba kufanya vizuri zaidi nje ya Tanzania, au sio bana? Endelea kuenjoy Get to Know Your Dozen Selection. Minute J.